Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe kwa kushirikiana na wenzetu wa Mamlaka ya Kudhibiti Wanyamapori Tanzania TAWA tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Venod Lucas Ndondole. Huyu ana umri wa miaka 37, ni mkazi wa Mbarali mkoa wa Mbeya, kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali meno ya tembo manne akiwa ameyafunga ndani ya mfuko wa salvet akiwa anasafirisha kwa kutumia pikipiki yenye namba za usajili MC 252 CFQ aina ya Sinori, akiwa ameyafunga kama mzigo wa kawaida ambao alikuwa anausafirisha. Meno hayo yana thamani ya shilingi 192,280,000. Uchunguzi wa shauri hili, kwa maana uchunguzi wa kesi hii tayari umekamilika na mtuhumiwa amekwisha fikishwa kwenye vyombo vingine vya sheria kwa hatua zaidi. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe kwa kushirikiana na wenzetu wa Mamlaka ya Kudhibiti Wanyamapori Tanzania TAWA tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Venod Lucas Ndondole. Huyu ana umri wa miaka 37, ni mkazi wa Mbarali mkoa wa Mbeya, kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali meno ya tembo manne akiwa ameyafunga ndani ya mfuko wa salvet akiwa anasafirisha kwa kutumia pikipiki yenye namba za usajili MC 252 CFQ aina ya Sinori, akiwa ameyafunga kama mzigo wa kawaida ambao alikuwa anausafirisha. Meno hayo yana thamani ya shilingi 192,280,000. Uchunguzi wa shauri hili, kwa maana uchunguzi wa kesi hii tayari umekamilika na mtuhumiwa amekwisha fikishwa kwenye vyombo vingine vya sheria kwa hatua zaidi. Lakini pia Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe kwa lengo la kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Njombe unaendelea kuwa salama, tumeendelea kufanya misako na operesheni mbalimbali, na katika misako hiyo na operesheni hizo tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 55 ambao wamekuwa wakijihusisha na makosa mbalimbali. Miongoni mwa makosa hayo ni pamoja na makosa ya wizi wa pikipiki, uporaji, uvunjaji, wizi wa kawaida, wizi wa kupitia njia za mtandao, lakini pia na ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani. Na katika misako hiyo na operesheni hizo tumefanikiwa kukamata baadhi ya vielelezo ambavyo ni kompyuta moja, CPU moja, kamera moja, stendi za kamera mbili na za aina ya Canon, mwamvuli mmoja, kisimbuzi kimoja cha Azam, kamera ya kuchukulia picha moja, iPad moja na viatu vya aina mbalimbali. Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili kwa makosa ya kupatikana na pikipiki ambazo zinadhaniwa kuwa ni mali ya wizi. Watuhumiwa hao ni Noel Joseph Kiswaga, huyu ana umri wa miaka 24, na Xaveri Gibson Kiswaga, huyu ana miaka 30, wote ni wakazi wa Igodivaha, tarafa ya Imalinyi, wilaya ya Wanging'ombe, wakiwa na pikipiki mbili aina ya King Lion zenye namba za usajili MC 799 EEH na MC 519 EJU aina ya King Lion ambazo zinadhaniwa kwamba zimepatikana kwa njia ya wizi, na hawa watuhumiwa walipotakiwa kuthibitisha uhalali wa kumiliki pikipiki hizo wameshindwa kuthibitisha. Lakini pia wakati huo huo, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne Ambao walihusika na tukio la mauaji ya mtu mmoja aitwaye Ignas Lunanilo Chaula, huyu ana miaka 40, mkazi wa kijiji cha Liamluki, kata ya Kijombe, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, ambapo watuhumiwa hawa walikodiwa kwa kulipwa fedha kiasi cha shilingi 700,000 ili wamuue marehemu, wakimtuhumu kuwa anahusika na imani za kishirikina. Watuhumiwa hawa walitenda kosa hilo la mauaji tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025 katika kijiji cha Ukomola, kata Kijombe, Wanging'ombe. Watuhumiwa hao wote wanne tayari wamefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka yao. Pia tumepata mafanikio kama ifuatavyo. Tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 katika mahakama ya wilaya ya Ludewa, mahakama hiyo ilimhukumu Goodluck Edith Mputa miaka 18 kifungo cha miaka 15 jela kwa kosa la kuvunja nyumba na kuiba. Tarehe 3 mwezi wa kwanza 2025 katika mahakama ya mwanzo Makambako alihukumiwa Francis Christopher Kyando, huyu ya miaka 20, kwenda jela kwa mwezi mmoja na kufanya kazi za kijamii kwa kosa la wizi katika kesi namba 13 ya mwaka 2025. Tarehe 20 mwezi wa kwanza 2025 mahakama ya mwanzo Makambako iliwahukumu Lion Pasco Kinyamagoha, Michael Matei na Shabani Tadei wote kifungo cha miaka 6 kwa kupatikana na mali dhaniayo kuwa ni ya wizi. Tarehe 22 mwezi wa kwanza 2025 katika mahakama ya mwanzo Makambako, Eleniko Omar alihukumiwa kwenda jela miezi 2 kwa kosa la wizi. Kwa upande wa usalama barabarani, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe, kikosi cha usalama barabarani limeweza kuzuia makosa mbalimbali ya ajali kwa kutoa elimu kwa madereva, wamiliki wa vyombo vya moto na wananchi kwa ujumla katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mashule, na kuweza kufanikisha kupunguza makosa mbalimbali kwa kiasi kikubwa. Jumla madereva wapatao 6413 walikamatwa na kati yao mmoja alifungiwa leseni, wawili wamepewa onyo na waliolipa faini ni 6410. Naomba nimalize kwa kutoa acha tabia ya kujihusisha na uhalifu na kujiepusha na tamaa za kutaka mali kwa haraka, hali inayoweza kuwafanya wajiingize katika uhalifu, kwani jeshi la polisi mkoa wa Njombe halitosita kuchukua hatua stahiki za kisheria kwa yeyote atakayebainika amefanya au anafanya vitendo vya kihalifu. Asante. Kwamba polisi mkoa wa Njombe hadi sasa hatuna taarifa rasmi za vijana ambao wamejinyonga kwa kosa la kuachwa au kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na mahusiano. Lakini tuwe wito tu kwa vijana kwamba wajue kwamba unapoingia kwenye mahusiano, swala la kuachwa pia au kuacha ni swala la kawaida. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukatisha maisha yao, sababu unapoacha au kuachwa lazima maisha mengine yaendelee.